Leo tujifunze jinsi ya kujua kama mpenzi wako anakusaliti. Njia ya kujua kama mpenzi wako anakusaliti bila kushika simu yake, bila yeye kujua hapa ninafanyiwa uchunguzi ama sifanyiwi uchunguzi. Unajua tunapokuwa kwenye mahusiano au tunapoanza mahusiano, hapo ndo unapotakiwa uanze kumsoma mwanamke wako. Hii ni kwa wanaume kwanza leo. Nikipata muda tutakuja kuongelea jinsi mwanamke unaweza kujua mwanaume wako anakusaliti ama kusaliti. Hii leo iwe ni kwa wanaume, ukitaka kujua mwanamke wako anakusaliti ama akusaliti. Pale mnapoanza mahusiano ndio unapotakiwa uanze kusoma mwanamke wako ni mtu wa aina gani. Kwanza unatakiwa ujue anafanya kazi ya aina gani, anaingia saa ngapi kazini, muda wa lunch, muda wa kutoka kazini. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvijue. Na anatumia muda gani kutoka nyumbani na kufika kazini. Na anatumia muda gani kutoka kazini mpaka kufika nyumbani. Na mwanamke wako ni mtu ambaye anapendelea nini? Anapenda kupumzika, labda akiwa nyumbani, anapenda kulala saa ngapi usiku, akitoka kazini, anapenda kufanya nini ndio apumzike. Maybe sio mtu wa kupika, lazima ujue mwanamke wangu sio mtu wa kupika anapotoka kazini. Lazima kama ni mtu wa kupika, lazima ujue mwanamke wangu akitoka kazini akifika nyumbani kwake huwa ni mtu anapenda kujipikia na anapenda kupika vyakula vya fasta na apate muda wa kupumzika. Na huo muda wake sasa wa kupumzika unakuwa ni kuanzia saa ngapi? Hicho yani hivyo ni vitu lazima uvijue. Na pia mwanamke wako kazini anaingia saa ngapi na kuamka pia anaamka saa ngapi, anapenda kuamka saa ngapi kwa ajili ya kujiandaa na kwenda kazini. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvijue pale tu mnapoanza mahusiano. Mwanaume lazima ujitahidi sana kujua hivi vitu. Kwa nini nasema ujitahidi kuvijua hivi vitu? Kwa sababu huko mbele vitakuja kukusaidia wewe. Kwa nini vinakuja kukusaidia? Unajua mnapoanza mahusiano, wengi huwa hawaulizi sana, yani wengi huwa hawapendi sana kumchunguza mwanamke. Ya akishajua tu mwanamke wangu anafanya kazi sehemu fulani, basi hapendi kujua anatoka saa ngapi, muda wake wa kula pale kazini ni saa ngapi, muda wake labda wa kupumzika wakati labda anakuwa busy sana pale kazini, ni wakati gani anakuwa sana busy. Hivyo vitu wengi huwa hawafuatilii. Yeye kazi yake tu ni asubuhi ameamka, yeye upo kazini, yeye nipo kazini. Haya, ukitoka basi utanijulisha, hiyo imeisha. Mwanamke hivyo ndio wanaume ndio walivyo, wengi ndio walivyo. Lakini hiyo huwa mnakosea, lazima ujue vitu vyote. Na sasa jinsi ya kujua kama mwanamke wako anachepuka, kwa sababu tayari ushajua wewe saa 11 ndio mwanamke wako anaamka kujiandaa kwenda kazini. Mpigie simu. Mpigie simu ile saa 11, muamshe, mwambie ajiandae, na kama ameshaamka basi mtakie asubuhi njema, uendelee na majukumu yako. Ile tena saa 2, saa 3 atakuwa ameshawasili kazini. Utampigia simu, utamjulia hali, vipi umefika kazini salama? Atakwambia ndiyo mpenzi wangu, nimefika kazini salama, nashukuru Mungu, naendelea na majukumu ya kazi. Okay, haya muda wa lunch nenyewe unatakiwa unampigia simu, unamuuliza vipi bibi wangu umekula? Vipi po kazini umekula? Ndiyo nimekula. Okay, basi nikutakie kazi njema na majukumu mema. Muda ambao unajua mke wako anatoka kazini au mwanamke wako anatoka kazini, mpigie tena simu, muulize vipi, ndo unajiandaa kutoka ama umeshatoka? Atakwambia ndo najiandaa ama nimeshatoka na hapa niko maybe nasubiri gari ama nipo kwenye gari yangu natoka kazini. Ule muda ambao sasa yeye ndo umeshamchunguza, na hayo yote unayafanya baada ya wewe sasa kuchunguza kwamba ratiba zake. Ule muda sasa anapofika unajua kabisa huu ndo muda wake kufika nyumbani, na kwenyewe unatakiwa unampigia simu, unamuuliza vipi, umefika nyumbani mpenzi wangu? Ndiyo, nimeshafika nyumbani. Okay, basi sawa, baadaye. Hivyo umemaliza. Unajua hapa sasa unampa nafasi kama ni kupika anapika, kama ni kuoga anaoga, anakula.
Ule muda ambao unajua sasa hapa ndo mpenzi wangu ndo muda wako wa kulala, na kwenye unampigia simu kwa kumtakia maybe usiku mwema au kumpa pole ya uchovu wa siku nzima hivyo. Umeona? Sasa kwa nini ufanye hivi? Kwa sababu ukifanya hivi ni siku mbili tu au tatu au wiki moja tu. Ukifanya hivi, kama kuna mwanaume mwingine, my dear, hawezi kujificha. Lazima yule mwanaume atagundua tu hapa mimi napigwa, au wewe utagundua hapa mimi napigwa. Na itakapokuja kutokea mabadiliko, lazima ujue kwamba hapa haya mabadiliko yametokea vipi. Umeona? Kwa sababu kama umeshazoea, kama ratiba zake unazijua na umeshazoea kumpigia simu muda wote, ina maana pale kwa haya masaa ambayo unakaa unampigia pigia simu, my dear, lazima kama kuna mtu utasikia tu ataanza kubadilika jinsi ya kukujibu. Atabadilika tu, labda atakwambia bwana, mimi nimefika nyumbani lakini niko busy, au subiri nitakupigia. Saa nyingine unampigia asubuhi simu hapokei, na unajua kabisa huu muda ni muda ambao ameshaamka, anatakiwa ajiandae. Hapo lazima uanze kunoti kitu, hapa kuna kitu. Lazima uanze kufikiria kabisa, hapa mimi napigwa. Maybe ile usiku amerudi kazini, anatakiwa kupumzika, wewe labda ukampigia simu hapokei, na unajua kabisa huu muda anakuwaga hajalala. Na lazima uweke question mark, kwa nini asipokee simu yangu na huu muda anakuwaga hajalala? Lazima uhoji. Haya, ile asubuhi na yenyewe ile saa 11 umeshazoea kumwamsha. Wewe sasa kama umeshazoea kumwamsha asubuhi, unakuta tena unapiga simu labda haipokelewi. Lazima ujiulize hayo maswali, kwa nini hii simu haipokelewi? Au saa nyingine sasa, ili ujue kabisa mwanamke wako ana mtu, akiona unamfa ile mara ya kwanza atakuwa anafurahia vile unamfuatilia, unampigia simu, unamjulia hali, unamjali, ataona ni kawaida. Lakini huko mbele akija kubadilika, akaona ukaona kabisa anahisi ni usumbufu. Bwana usinisumbue, mimi saizi niko busy, mbona kila wakati unanipigia simu, mbona kila wakati unanitumia message, mimi si nimeshakwambia niko busy, niko kazini, au bado sijaamka, au bado saizi natakiwa nipumzike, au unanipigia simu. Ndugu yangu, hakuna mtu anakerekwa na simu ya mwanaume wake. Hakuna mtu anakerekwa na message za mwanaume wake, mpenzi wake, mume wake, bebi wake, mahabuba wake. Hakuna mtu anakerekwa na message za mwanaume wake. Hakuna mtu anakerekwa na simu za mara kwa mara za mwanaume wake. Hakuna kitu kama hicho. Yaani wewe ukiona anaanza kudoubt, kwa nini unanipigia pigia simu, kwa nini unaniuliza uliza, kwa nini unanifanyia fanyia hivi, wewe jua hapo ndugu yangu umepangwa. Wewe cha kumwambia tu, mimi nataka basi uniambie mimi ni wangapi kutoka mwisho au ni wangapi kutoka mwanzo. Ujue wewe nafasi yako ni ipi, ili usimsumbue, ukae kwenye nafasi uliopewa. Kwa sababu usipoigundua nafasi yako kwa mwanamke wako, lazima uonekane msumbufu, kwa sababu unatoka kwenye nafasi yako unaingia kwenye nafasi za watu wengine. Kwa nini usionekane msumbufu? Lakini ukiwa kwenye nafasi yako, ukiwa umesimama kwenye nafasi yako na unajua mimi hapa hii ni nafasi yangu, hawezi kukuona msumbufu, na wewe huwezi kumsumbua, na wewe huwezi kubabaika, kwa sababu tayari ulishajua mimi nafasi yangu ni ngapi kutoka wapi. Kwa jamani, njia nzuri ya kujua mwanamke wako anakuchiti ama hakuchiti ni hiyo. Kuwa makini sana. Hizo njia ndio njia, yani simu yake hutoishika. Kwa sababu gani mimi nazungumza hivyo? Yani kwa huu muda hakuna mwanaume anaweza yani kama ana mwanaume mwingine sasa, huu muda ambao wewe ndio unampigia pigia simu, unamtumia tumia message za mara kwa mara zikauke, hakuna mwanaume kama ana mwanaume mwingine, hakuna mwanaume anaweza tu kukaa akaangalia tu mwanamke wake anapigiwa pigiwa simu, anatumia tumia message bila yeye kudoubt, bila yeye kuanza kuuliza huyu ni nani, imekuwaje. Kwa yeye kule sasa akishaulizwa, akishafokewa, lazima kurudishie majibu. Bwana mimi naona kama unanisumbua mimi, bwana mbona unanipiga piga simu? Mara saa nyingine asipokuambia basi saa nyingine atakuwa apokei kabisa, saa nyingine atakuwa kujibu, na akija kupokea anakuambia oh, nilikuwa busy, oh nilitoka, oh nilikuwa labda Nimeshalala, oh labda nilikuwa bafuni naoga ile asubuhi, oh mara sababu hazikosekani na hazitokosekana. Ndugu yangu, ujue hapo unapigwa. Ujue kabisa hapa mimi nilikoingia siko. Kwa sababu lazima yeye kule atakuwa anaujiwa, huyu ni nani na mbona inakuwa hivi? Kwa lazima na yeye akupe muda wa kwake yeye wa kumpigia yeye simu. Lazima akuambie kabisa, bwana, mimi usio unanipigia simu hivi na hivi na hivi, mimi usio unanitumia message. Hakuna mtu anaweza kumpangia mwanaume wake mmoja muda wa kumtumia message. Hakuna mapenzi ambayo eti mwanaume wako unajua ni mmoja unampenda eti ukampangia ukamwambia bwana, mimi nipigie simu muda fulani ndo niko free, sijui nipigie simu muda fulani sijui ndo niko hivi. Hakuna kitu kama hicho. Mwanaume wako anakupigia simu muda wowote na wakati wowote, ili mradi tu awe anajua ratiba zako za kazini, muda gani unakuwa busy sana, muda gani unakuwa kazi zimepungua, muda gani unakuwa free, ni muda gani labda muda wa kula, muda gani unatoka kazini, muda gani unafika nyumbani, muda gani unapumzika. Kwa hiyo mwanaume wako ukishajua ruti za mwanamke wako hawezi kukupangia. Na we lazima ni mtu ambaye una akili zako timamu. Lazima utakuwa unajua hapa mwanamke wangu yuko busy, yuko kazini. Kwa hiyo wewe huwezi kujitoa ufahamu na akili ukampigia simu, au hata kama ukimpigia simu hazitakuwa ni zile simu za kero za kuongea muda mrefu, hapana. Kwa hiyo usikubali kabisa mwanamke wako akupangie muda wa kumpigia simu, akupangie muda wa kuongea, akupangie jinsi ya kuongea. Hakuna, hapo anakupanga, amekuweka foleni.